Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Agricola Joakim, ni mtaalamu wa maabara au ni clinical microbiologist na niko Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Muhimbili. Katika swala hili la usugu wa vimelea vya dawa tumefanya tafiti mbalimbali na nyingine tumefanya tukishirikiana na wizara mbalimbali, lakini kwa upande wa Wizara ya Afya tumefanya tafiti kwa wagonjwa wa aina mbalimbali. Labda nianze tu kwamba tumefanya tafiti kwenye mahospitali na tumeona hii vimelea vya dawa, vimelea vya usugu wa dawa haviko tu kwa binadamu kama ambavyo tumesikia kwenye mazungumzo mbalimbali, vinahusisha wanyama, vinahusisha binadamu na pia mazingira ambayo ni pamoja na ufugaji na kilimo. Lakini tulianza, kuna tafiti tulizofanya kwenye mahospitali zimeonyesha kwamba hata yale mazingira yaliyoko hospitalini, yani meza, viti, milango, hata mpaka chini ya sakafu, bado hawa wadudu pia wapo. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akaja hospitalini akiwa labda ana ugonjwa wa aina moja, lakini kutokana na kwamba hazingatii labda usafi na nini, labda kunawa mikono vizuri, kwa sababu kwenye hospitali zetu kuna masinki, kuna sabuni, unakuta labda wagonjwa wengine pia hawanawi mikono, lakini wanakuwa ni sababu ya kusambaza vile kule katika zile wards na pia kusambaza kwa wagonjwa wengine. Kwa hiyo anaweza akaja mgonjwa ana tatizo hili akaondoka na usugu wa dawa, na sio lazima yani zile dalili zitokee pale pale. Anaweza akaja labda anaumwa malaria, lakini akaondoka na usugu ambao baadaye utampa magonjwa mengine mbalimbali, maambukizi, labda pneumonia, labda ugonjwa wa tumbo au infection kwenye damu, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa pamoja kuhusiana pia na usafi, kwa Kiingereza tunaita infectious prevention control. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuzingatia, sio tu mtu akiwa hospitalini, hata akiwa nje, kwa sababu wewe mwenyewe yani unaweza ukawa unaenda kumsalimia mgonjwa hospitalini, wewe mwenyewe ukawa ndio umepeleka vile vimelea, kwa sababu ya mazingira ambayo hatunawi mikono vizuri, hatuzingatii usafi. Lakini pia sio kwa mazingira tu, tumefanya pia kwa binadamu na kukuta kwamba mtu anavyoandikiwa dawa, labda ameandikiwa dawa ya siku 5, sawa, mwingine anaenda hospitalini, anaenda pharmacy, hana uwezo wa kununua dawa ya siku 5, ile full dose. Kwa hiyo anaomba kupewa nusu dozi na mfamasia anamkubalia, yani au ule muuza madawa anamkubalia kumpa nusu dozi. Baadaye kwa sababu ule mgonjwa baada ya muda anaona kama amepata nafuu, haoni sababu ya kwenda kutafuta ile kumalizia ile dozi. Kwa hiyo vile vimelea sasa unakuwa umevipa, yani kama umevionjesha dawa kidogo, afu baada ya muda vinajenga usugu. Kwa hiyo vikiendelea hivi itafika mahali kwamba kila dawa haitafanya kazi. Na kama kila dawa haitafanya kazi, tunapelekea vifo. Tumeona na tumesikia kwenye hizi presentations zilizofanyika kwamba makampuni mengi hayako tayari kutengeneza dawa kwa sababu inatengeneza dawa baada ya miaka mmoja, miaka miwili usugu. Kwa hiyo utaona ni gharama. Pia wagonjwa wanapolala hospitalini wanakaa muda mrefu sana. Kwa mfano wana hivi vimelea sugu, wanakaa muda mrefu. Kwa hiyo unaona kwamba uchumi wao, ule muda wao kufanya kazi kuzalisha haupo. Halafu pia kosti kubwa kwenye mahospitali. Kwa hiyo utaona kwamba huu usugu wa vimelea vya dawa kusema ukweli una affect si tu afya ya mgonjwa binafsi, ila una affect uchumi wa nchi, kwa sababu kuna wagonjwa pia hawezi kujilipia. Kwa sababu ukiwa na usugu mwingine wa dawa, kuna dawa zimebaki tunaziita reserve, ni chache sana. Kwa hiyo unapomwambia akanunue ile, unakuta pia hata haipo kwenye bima. Yaani kwa sababu ni hela nyingi. Kwa hiyo unapomwambia akanunue mwenyewe, mwingine hawezi. Tutaanza kutafuta social workers wale watusaidie. Kwa hiyo unakuta pia uchumi wa nchi unadidimia, si kwa sababu tu ya afya ya mwanadamu, hata kwa wanyama. Nikirudi labda niseme pia kwa wanyama, labda tumesikia labda mnyama naye anaweza akasababishaje. Vile vimelea vya usugu wa dawa vinaweza vikaingia kwenye vyanzo vya maji. Kwa mfano kama hatuna control vizuri ya vyoo, tunaweza vikaingia kwenye mikondo ya maji. Ile mikondo ya maji ikatumika kumwagilia, tutakula mboga. Zile mboga saa nyingine watu hawapiki vizuri, na tunashauriwa pia mboga usiipike sana.
Sasa unakuta vinajicontradict kwamba usipike mboga sana, lakini at the same time ukiipika kidogo bado utapata usugu wa dawa. Na sio usugu, vimelea vyote vinaweza vikafa kwa ile temperature ambayo tunachemshia mboga. Kwa hiyo hata kwa maziwa vile vile, mtu atakunywa maziwa, yale maziwa pia yamebeba vimelea vya usugu. Sisemi kwamba basi watu wasinywe maziwa, hapana. Lakini kupitia wanyama sasa, kwa sababu kama yule wafugaji wamepata hivyo vimelea vya usugu, hata maziwa, nyama, kuku, mayai, vyote hivyo vinapelekea hivi vimelea. Na kwa njia moja au nyingine ni mzunguko, tunasema vicious cycle, ni mzunguko ambao unakurudia wewe mwanadamu. Ukikurudia tunarudi pale pale. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tunahitaji ushirikiano kati ya watu wote hawa, mkulima, mfugaji, mtu wa mazingira, mtaalamu wa hospitalini, wote tushirikiane kwa pamoja kupambana na huu usugu wa vimelea vya dawa. Kila mmoja akichukua nafasi yake, elimu ya kutosha ikamfikia kila mtu, hasa kwenye jamii, ikamfikia kila mtu, akajua wajibu wake, akajua kumbe mimi siruhusiwi kuchukua dozi nusu, natakiwa nichukue nzima. Siruhusiwi pia kujipa dawa mwenyewe. Kwa mfano, mafua ya kawaida tu, haya mafua ya kawaida. Mtu anaenda anaamua kwenda kununua antibiotic, anaenda kununua hizi antibiotic. Anameza. Mafua mengi sio niseme sio bakteria, sio vimelea hivi vya aina ya bakteria. Unakuta ni vimelea labda vya virusi. Sawa? Lakini mtu anaamua kutumia hizi antibiotic. Matokeo yake havimtibu, anachofanya tu anajenga usugu wa dawa. Kwa hiyo sio kila ugonjwa au sio kila kikohozi ni kwenda kuchukua antibiotic pharmacy. Hapana. Tunashauri kwamba wagonjwa au jamii mbalimbali ifuate ushauri wa wataalamu. Kufuata ushauri wa wataalamu sio kwamba tu kwa sababu umekutana na mtaalamu akwambia basi kanunue labda amoxicillin. Hapana. Tufanye utafiti, tufanye vipimo vya maabara ili tujue ni kimelea gani kimesababisha tatizo hili na ni dawa gani inaweza ikatibu kimelea hicho, kwa sababu vimelea vya magonjwa viko vingi sana na dawa pia tunajua ziko nyingi sana za antibiotic, lakini ni kimelea kipi na kinatibiwa na dawa ipi, hicho ndio cha muhimu ambacho tunahitaji watu wafanye. Kwa hiyo tunawaomba jamii isitumie dawa holela. Tunaposema holela ni pamoja na kujinunulia mwenyewe, ni pamoja na kutokumaliza dozi, ni pamoja na kutibu pia wanyama, kuku. Sasa hivi kuku wengi wanapewa antibiotic, wengine hata hawatumizi zile siku 14. Kawaida kuna kitu tunaita window period. Kawaida ukiwapa mifugo dawa hizi za antibiotic kama labda kuku au ng'ombe, wanatakiwa wakae siku 14 tangu ulipompa dawa bila kutumia ile yale, kama ni maziwa, ni mayai, ni nyama. Lakini leo anapewa antibiotic siku 2-3 tayari yuko sokoni. Kwa hiyo yule mlaji sasa anajikuta ndo anapata yale yani nani ndogo ndogo, yale mabaki madogo madogo. Sasa yakijikusanya kwa yule kimelea anajenga usugu. Kwa hiyo utaona kwamba vitu vyote hivi vitatu, yani mazingira yote haya matatu yanahusika. Kwa hiyo tusipo sasa chukua hatua sasa na sio baadaye, tutafika mahali hakuna atakayeweza kutibiwa, si wewe mwanadamu na wala si huyo mnyama. Wote tutakuwa katika hali mbaya, na matokeo yake tutaendeleza vifo na kuendeleza kufanya uchumi wa nchi yetu kushuka badala ya kupanda. Niwashukuru.